Makosa ya kubaka, kulawiti yamekuwa ni makosa ambayo katika jamii yanaisumbua jamii, na katika harakati hizo mtuhumiwa mmoja alihukumiwa, alitiwa hatiani na kuhukumiwa kwenda kutumikia jela miaka 33 kwa kosa la kubaka. Lakini si huyo tu, katika kipindi hichi watuhumiwa wawili ni wataje, Ibrahim Juma Matekenya na Mohamed Saidi Kibavu. Hawa walifanya makosa ya kulawiti na wamehukumiwa kifungo cha kutumikia jela maisha yao yote, kwa maana ni kifungo cha maisha kutumikia jela. Lakini pia tulikuwa na ufuatiliaji wa kesi za kawaida, kesi za shambulio, wizi, kujeruhi, ambazo nazo zilikuwa na jumla ya watuhumiwa 79. Wote hao wa makosa ya kawaida, na wenyewe tumesimamia kesi mahakamani na wametiwa hatiani. Kutoka kwa watuhumiwa hawa katika ukamataji mbalimbali tuliweza kuokoa redio tatu kubwa sabufa, lakini tuliweza kuokoa mali zilizoibiwa kwenye maduka, mfano mchele kilo 25, unga kilo 25, sukari kilo 25. Tuliweza kuokoa miche ya sabuni ambayo nayo ilikuwa imeibiwa kwenye duka. Lakini pia tuliweza kuokoa kompyuta mpakato mbili kwa kipindi hicho cha miezi miwili. Tuliweza kuokoa misumeno ya kukatia miti, pampu ya gari moja, king'amuzi kimoja na madirisha manne ya chuma. Lakini pia watuhumiwa hao wamekuwa katika matukio mbalimbali wakiiba television, flat screen, na katika harakati hizo tuliweza kukamata flat screen television 19 za aina mbalimbali na saizi mbalimbali. Limefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne, hawa ni raia wa Tanzania kwa kosa la kusafirisha wahamiaji haramu. Pia wahamiaji haramu 101 raia wa Ethiopia nao wanashikiliwa, na katika ukamataji huo pia lilikamatwa gari namba T 496 DLT lenye tela namba T 733 DKB aina ya Scania ikitumika katika kusafirisha wahamiaji haramu. Na walipohojiwa wanaeleza kuwa walikuwa wanaelekea Tukuyu mkoa wa Mbeya ili baadaye waweze kufanikiwa kwenda South Afrika ya Kusini kwa nia ya kutafuta kazi.